My name is Evangelist Johannes Amritzer,
Hey, jina langu mimi ni Johanes Amritzer, mwinjilisti Kenya.
and I base out of, and we are traveling Africa for the gospel of Jesus.
Mimi sasa nina makao yangu makuu Kenya, na tunaitembea Afrika nzima kwa injili ya Yesu.
Us.
Haya yote unayoyaona Yesu alitupatia,
And this stage is not for any star.
na hili jukwaa sio maalum kwa ajili ya star yeyote.
On our team, Rose is no star.
Katika timu yetu Rose sio star.
Julia is no star.
Hey, hey, hata Julia yule mzungu sio star, wala mimi mwinjilisti sio star.
Evangelist is no star. There's only one star in Uvira tonight,
Hey, hey. Natamani niseme kwa sauti, yuko star mmoja Uvira jioni ya leo.
and his name is Jesus Christ.
Jioni ya leo anaitwa Yesu. Piga kelele,
Can you clap for Jesus?
pigia makofi Yesu, pigia makofi huyu Yesu.
Let's clap for Jesus. A little more than a year ago,
Kama mwaka mmoja uliopita
I met Mama Rose Muhando.
nilikutana na Mama Rose Muhando. Rose, njoo tafadhali.
Rose Muhando, karibu.
Rose Muhando njoo.
And she was very broken.
Na alikuwa amevunjika vunjika huyo, alikuwa amepitia mambo magumu mengi.
She had gone through hard things. And I've gone through hard things myself.
Mimi pia nimepitia magumu mengi.
I know what it is to be bound and fighting addictions and hardships.
Ninajua namna ambavyo inahusika mtu kukatishwa tamaa na kupitia matatizo kadhaa.
But we believe.
Ah, wrong.
Sogea tena wewe.
Tell your neighbor you are hot for Jesus.
Mwambie jirani yako wewe unachoma moto wa Yesu wewe.
Tell your neighbor you are hot for Jesus.
Mwambie jirani yako unachoma moto wa Yesu wewe.
Tonight we are so happy to be in Uvira.
Hey, hey. Jioni ya leo tunayo furaha kuwepo Uvira.
How many of you are happy that we came to Uvira?
Naomba nione mikono ya wanaosema mnafurahia kuwepo kwetu Uvira.
Let me see your hands.
Hebu nione tena mikono yako na kelele.
Tonight is Holy Spirit night.
Jioni ya leo ni jioni ya Roho Mtakatifu.
Tonight is the night where we believe Jesus, the fire baptizer, is coming to Uvira.
Jioni ya leo ndio siku tunayoamini Yesu anayebatiza kwa moto yuko Uvira.
Let's welcome Jesus to this place.
Tumwalike Yesu hapa uwanjani.
I want to show you something right away.
Naomba nikuonyeshe jambo jioni ya leo.
I want to show you something right away.
Naomba nikuonyeshe jambo jioni ya leo.
When God created the world,
Wakati Mungu amemuumba mwanadamu,
He made Adam and Eve. How many of you remember?
wangapi wanakumbuka alimtengeneza mwanaume Adamu na mwanamke Eva?
God said in Genesis,
Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mwanzo,
let us make man in our image,
hey, tutengeneze mtu kwa sura na mfano wetu, kwa sura yetu.
in our likeness. So God the Father, God the Son, Jesus Christ, and God the Holy Spirit created Adam and Eve.
Baba Mungu, Mwana Mungu Yesu Kristo na Mungu Roho Mtakatifu wakawatengeneza Adamu na Eva.
He made Adam first.
Akamtengeneza mwanaume kwanza Adamu.
And the Bible says in Genesis chapter 2
Biblia inasema sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo,
that he formed Adam out of the dust of the ground.
akamtengeneza Adamu toka mavumbi ya ardhi,
And he formed Adam to look like him.
kisha akamfanya afanane naye.
And then he breathed the breath of life into his nostrils.
Baadaye akampulizia pumzi ya uhai mapuani.
God's own breath.
Mapuani mwake pumzi ya uhai.
And Adam became a living being.
Ujamaa aliyekuwa udongo akawa mtu. Wapi vigelegele?
He stood up full of muscles,
Akasimama akiwa na mamisuli mikubwa.
strong and powerful,
Hebu piga kelele za shangwe kidogo kwa Yesu bwana.
with the breath of life in his mouth.
Akaonekana akiwa na uhai.
How many of you know that if God is supposed to create his own likeness here on earth,
Wangapi mnajua Mungu anapoamua kutengeneza mwanadamu wa mfano wake?
it is not enough with a man.
Naomba niwaambie, sio kwa ajili ya mwanadamu peke yake.
Every woman should shout no.
Kila mwanamke anaweza akapiga kelele akasema hapana.
So God took a rib out of Adam's side
Akachukua ubavu toka kwa mwanaume
and created a female,
akakatengeneza kabinti, kadada kazuri ka Eva,
a beautiful Eve. Breathed his breath into her nostrils,
akakapulizia pumzi mapuani,
and she became alive.
kakawa mtu karembo hako. Makofi Bwana kwa mrembo huyo.
Eve stood up.
Cheki mwenyewe.
Adam was so happy.
Adamu akafurahia,
Adam was not alone.
hakuwa peke yake,
Look at this beautiful Adam and Eve.
amempata manzi wake. Kelele za shangwe, si ndio?
All right? Listen up.
Sikiliza sasa.
God told him to multiply, replenish, fill the earth, subdue it.
Mungu akawaambia wazaliane, wazidishwe, waijaze dunia, waitawale.
And I think they have succeeded when I look at this crowd.
Naomba niwaambie, nikiitazama Uvira naona Adamu na Eva wamefanya kazi kubwa ya kuzaliana. Piga kelele!
In front of me are thousands of men and women
Mbele yangu mimi maelfu ya wanawake na wanaume
created like the image of God.
wanafanania sura na mfano wa Mungu.
Look at your neighbor right now and tell your neighbor, when I look at your face,
Mwangalie jirani yako usoni, mwambie jirani yako, nikiangalia pua yako na uso wako wewe, namuona Mungu.
I see God. You look just like him.
Unafanana na Mungu wetu.
You're the image of him.
Yaani wewe sura yako kama ya kwake.
The Bible says he breathed his own spirit into them.
Biblia inasema akawapulizia pumzi ya uhai wake.
The Hebrew word is ruach,
Aha. Neno la Kiebrania maana yake ruah, yaani pumzi ya Mungu.
the breath of God. And they have life because of God.
Hiyo inawafanania Mungu mwenyewe.
But God did not stop there.
Mungu hakuishia hapo.
He said, I'm going to bless them.
Akasema naenda kuwabariki,
I will crown them with honor and glory.
nitawafunika na heshima na utukufu.
So he swept them in beautiful garments.
Akawavika Mavazi ya thamani.
The Bible calls that garment kabod.
Biblia inasema huo utukufu unaitwa kabod, yaani utukufu wa Mungu.
The glory of God. It also means weight and power, Authority.
Maana yake uzito, heshima na mamlaka. Mamlaka.
When they translated this word into Greek, they translated it into doxa.
Walipotafsiri neno hili kwa Kiyunani, wakasema maana yake ni doxa.
And doxa means a bright shining light.
Doxa maana yake nuru inayong'aa, mwangaza.
When you looked at Adam and Eve in the creation morning,
Ukiwaangalia Adamu na Eva ni kama nyota ya asubuhi,
they were shining like the sun.
walikuwa wanang'aa kama jua.
Hallelujah.
Haleluya!
Tell your neighbor, unang'aa kama jua.
Mwambie jirani yako wewe, you are shining like a star, like a sun.
You're shining like the sun.
Mwambie jirani yako, mwangalie usoni, mwambie unang'aa wewe.
Are you here today, Uvira? Are you listening to me, Uvira?
Anayenisikia nisaidie kupunga mkono wake juu namna hii.
Are you hearing this wonderful message?
Kama unanisikia piga kelele.
God created you to be a prince.
Mungu Roho anaposhuka huwa anatembea kwa nguvu.
Through us, we are channels of his gifts and power.
Naomba niwaambie sisi ni vyanzo vya imara vya
Kwa neema ya Bwana,
It's by grace of God.
we receive his power.
Tunapokea nguvu zake.
We become channels for him.
Tunafanyika mifereji yake.
In the New Testament,
Kwenye Agano Jipya,
four different ways of speaking in tongues are mentioned.
aina nne za kunena kwa lugha zinatajwa.
Are you here? Four different ways.
Aina nne tofauti.
Four different tongues are mentioned in the New Testament.
Aina nne za lugha zinatajwa.
And you can speak all of them tonight.
Na jioni ya leo unaweza ukazisema zote.
Because the Holy Spirit will come upon you.
Mara Roho
Heal the sick in the street.
Naomba niwaambie utaponya wagonjwa mtaani.
Shout amen!
Piga kelele sema amina.
Listen.
Nisikilize.
The first way they spoke in tongues is in Book of Acts chapter 2.
Namba moja kunena kwa lugha ni Matendo ya Mitume sura ya 2.
And they started speaking languages here on earth that they had never been taught.
Walianza kunena kwa lugha za duniani ambazo hawajawahi kuzifunza.
Supernaturally, they spoke other existing languages.
Kwa namna ya kimungu walianza kuongea lugha za duniani.
Sawa?
Sawa?
That can happen to you through the Holy Spirit.
Itatokea leo kupitia Roho Mtakatifu.
The second way we read about in 1 Corinthians chapter 12.
Namba 2, Wakorinto wa kwanza sura ya 12.
Paul says we can speak in tongues and then interpret our tongue.
Tunaweza kunena kwa lugha na kutafsiri lugha hiyo.
And it becomes a prophecy and encouragement to people and church.
Na kwa sababu na ikaleta unabii na kuwatia moyo kanisa na watu.
Can you say amen?
Nisaidie kusema amina.
Everybody wave at me.
Nipungie juu mikono yako namna hii.
Everybody wave at me.
Nipungie mikono yako juu namna hii.
The fire of God is going to come upon you tonight.
Moto wa Bwana unashuka juu yako na utatabiri.
And you will prophesy. The third way, 1 Corinthians chapter 13.
Matendo ya Mitume 13.
The Bible says some of the new believers spoke like angels.
Wengine maandiko yanasema walinena lugha za malaika.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
God can allow you to address angels in the spiritual world.
Mungu atakuwezesha unene kwa lugha za malaika.
When you pray, you will address angels in the spiritual world.
Ukinena utawasiliana na malaika.
Sometimes when you pray, there will be top secret military codes to the angels
Na wakati mwingine unapokea siri za kijeshi zinaletwa na malaika kukusaidia wewe ushinde vita ya kiroho.
to help you in the spiritual warfare. Say hallelujah.
Nisaidie kusema haleluya.
The fourth way of speaking in tongues is mentioned in 1 Corinthians chapter 14.
Namba 4 ya kunena kwa lugha Matendo 1:14.
Prayer tongues.
Lugha za maombi, lugha za kuinua, za kujenga.
Edifying tongues. The weights are doing to build your body in the gym.
Kama vile unavyoenda kwenye mazoezi kucheza mazoezi namna hii kwenye gym.
These tongues are building up your inner man.
Roho Mtakatifu anakupa muscles ya
Everybody lift up your hands.
Inua mikono yako juu namna hii.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu namna hii.
There's no playing around here tonight.
Hatufanyi mchezo jioni ya leo.
There's no devil going to destroy what is going to happen here tonight.
Naomba niwaambie shetani hawezi kuzuia kinachoenda kufanyika.
Are you hearing me, Uvira?
Unanielewa Uvira?
You will receive your uniform.
Utapokea vazi lako.
You will receive your fire.
Utapokea moto.
You will receive your flame.
Utapokea nguvu yako.
Amen.
Amina.
Tonight you will speak in tongues.
Jioni ya leo utasema kwa lugha.
Many of you will start to speak unknown languages.
Wengi wenu mtaanza kunena kwa lugha ambazo hazijulikani.
Many of you will start to speak
Wengi mtaanza kunena
languages you've never spoken.
lugha ambazo hamjawahi kuzisikia.
All of a sudden there will be words in your mouth.
Ghafla utashangaa kwenye kinywa chako
And those words, the Holy Spirit prays through you to God.
maneno hayo Roho Mtakatifu anayaleta, unanena kwa mdomo wako.
Oh, the fire baptizer is here.
Sasa abatizaye kwa moto yuko hapa.
Everybody pray after me.
Naomba uombe maneno haya nyuma yangu.
Say, Jesus, Son of God,
Sema, Yesu mwana wa Mungu,
take me to your lava stream.
nipeleke kwenye mto wako,
Dip me in your fire.
nizamishe ndani ya moto.
Lift up your hands.
Inua mikono yako tena miwili juu namna hii.
The devil is so afraid now.
Shetani ameanza kuogopa.
Jesus is taking you to his lava stream.
Yesu anaenda kukubatiza sasa.
Jesus is taking you to his fire.
Yesu anakupeleka kwenye moto wake,
And he's going to dip you down in that fire.
anakuzamisha ndani ya moto,
And when you come out of that fire, you will prophesy.
na ukiinuka toka ndani ya huo moto utatabiri, utanena kwa lugha,
You will speak in tongues. You will roar like a lion.
utanguruma kama simba, utaponya wagonjwa,
You will heal the sick. You will cast out demons.
utakemea pepo,
You will preach the gospel.
utahubiri Injili.
Lift up your hands, lift up your hands.
Inua mikono yako miwili juu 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 namna hii.
Lift up your hands, lift up your hands.
Inua mikono yako miwili juu tena.
Now close your eyes.
Funika macho yako.
Now close your eyes. Lift up your head to Jesus.
Inua uso wako mbinguni.
When I start to pray now, the fire will come over this ground.
Nikianza kuomba sasa, moto utashuka juu yako
You will feel it in your hands.
na utausikia mikononi.
Many of you will feel you will get warm in your hands.
Wengi mtasikia kama vile moto mkononi.
Many of you will feel the fire in your face.
Wengi mtasikia moto kwenye uso wako.
Some of you will feel like electricity shooting through your body.
Wengine utasikia kama unapigwa shoti ya umeme mwilini.
Some of you will be so drunk you have to be carried from this place.
Wengine mtakuwa kama vile umelewa unabebwa.
The fire of the Holy Spirit comes upon you tonight.
Moto wa Roho Mtakatifu unashuka juu yako.
The fire of the Holy Spirit will fall upon you tonight.
Moto wa Roho unashuka juu yako.
And you will go from this ground a changed man.
Na utaondoka uwanjani hapo umebadilika.
A changed woman. Lift up your hands.
Mwanamke aliyebadilishwa, nyosha mikono yako juu watu wote.
When I have counted to three, you will start to pray.
Nikihesabu mpaka tatu, utaanza kuomba,
And you will cry out to Jesus.
utamlilia Yesu,
Touch me with your fire.
mwambie nibatize kwa moto, nijaze na Roho wako,
Fill me with your Holy Spirit. Change me as a person.
badilisha maisha yangu.
So I will pray my prayer now.
Kisha nitaomba,
And then I will count to three.
nitaomba, nitahesabu tatu.
And when I count to three, you will raise up your voice like a roar in this place.
Nikifikisha tatu, utainua sauti yako kama vile.
Pray right now that your son Jesus Christ, the fire baptizer, will come upon this ground and dip people in the fire and give them their uniform and wrap them in power.
Baba, ninaomba sasa hivi ya kwamba mwanao Yesu Kristo, yeye abatizaye kwa moto, atashuka uwanjani na kuwabatiza watu kwa moto na kuwapa ile nguo na kuwavika uwezo na nguvu.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba kwa jina la Yesu, ninafunga kila nguvu ya pepo na achilia furaha na amani.
I bind every demon power. I release joy and faith in this place. Now lift up your hands.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako na kichwa juu.
Now lift up your hands. When I have counted to three, everyone that knows how to speak in tongues will start to speak in tongues first.
Ninahesabu hadi tatu. Wote mnaojua kunena kwa lugha, anzeni kunena kwa lugha,
And you will shout loud in tongues.
na nitaomba mnene kwa sauti,
And you will speak loud in tongues.
na mtanena kwa sauti ya juu,
And then everyone, when I've counted to three,
na wengine wote nitakapohesabu tatu,
will start to cry out to Jesus.
utaanza kumlilia Yesu,
Baptize me in Holy Spirit.
nibatize Roho Bwana,
Baptize me in your fire.
nibatize kwenye moto wako.
And when you pray like that, there will be lights of lightning coming through your body.
Ukiomba namna hiyo, naomba niwaambie kutatokea maripuko ndani,
There will be electricity coming through your body.
ni sawa na umeme unashuka ndani yako,
You will be dressed in fire and power.
utavikwa na nguvu ya moto.
How many of you are ready?
Wangapi wako tayari?
How many of you are ready?
Naomba nione mikono ya walio tayari, mikono ya walio tayari.
How many of you are ready? Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3.
Lift up your hands and start to pray.
Inua mikono yako juu, anza maombi Yako sasa.
Cry out to Jesus.
Hebu mlilie Yesu sasa.
Cry out to Jesus.
Mlilie Yesu sasa.
Cry out to Jesus.
Mlilie Yesu sasa.
Say, Jesus, baptize me in your Holy Spirit.
Yesu, nibatize sasa.
Baptize me in your fire.
Nibatize Yesu.
Wrap me in your power.
Nibatize kwa moto.
Wrap me in your power.
Nibatize kwa moto.
Wrap me in your power.
Nibatize kwa nguvu.
You can continue, but I don't want the drums. Continue to pray.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Now lift up your hands.
Endelea kuomba, nyosha mikono yako.
I feel the power of the Holy Spirit.
Na iachilia nguvu ya Yesu.
It's coming upon your face.
Naisikia nguvu ya Bwana inashuka usoni kwako.
Close your eyes.
Kumfunga macho yako.
You can feel the power now.
Utaisikia nguvu ya Bwana
On your face.
kwenye uso wako.
You can feel the power in your hands.
Utaisikia nguvu mikononi.
You can feel the fire in your chest.
Utasikia nguvu kwenye kifua, tumboni mwako.
In your stomach. Now try to speak in other tongues.
Anza kusema kwa lugha nyingine.
Speak like a baby to Jesus.
Ongea kama mtoto mbele ya Yesu.
You will have prayer tongues tonight.
Jioni ya leo napokea lugha ya maombi.
When you don't know how to pray, He will help you to pray.
Ikiwa hujui jinsi ya kuomba, atakusaidia.
You will have prophecy tongues tonight.
Atakusaidia utabiri kwa lugha.
Everybody lift up your hands and say, Holy Spirit,
Inua mikono yako tena juu. Sema, Roho Mtakatifu,
Holy Spirit, I receive your power.
Roho Mtakatifu, ninapokea nguvu zako.
Jesus,
Yesu,
baptize me in the Holy Spirit.
nibatize kwa Roho wako.
And now start to pray in tongues.
Anza kuomba kwa lugha.
Pray like you've never prayed before.
Omba kama hujawahi kuomba tena.
New words will come out of your mouth.
Maneno mapya yanashuka.
Words you've never heard before.
Maneno ambayo hujawahi kuyasikia.
The Holy Spirit will speak through you.
Roho atanena ndani ya
Rakadia la hapashanda.
Shokayanda mama saya boyanda.
Lekasanda la machibo.
Rashata yendo momo saya.
Lekerele besenkesmepa.
Karabasakando ya mamanda.
Rekasasa la machanta.
Shoria katakabanda yanda mama saya.
Rokosikiliko rombromoshita.
Ikona mama sakaraboyanda.
Lead them in a second way.
Riko shatarabayanda mama. Riko yanda mama saya. Inua mikono yako kila mmoja juu kabisa. Inua mikono yako juu kabisa. Kwa kumpenda Yesu, funga macho yako. Omba kwa maneno yako tu. Hata kama haujui kuomba, wewe omba kwa sauti hiyo hiyo ndogo. Na mwambie Yesu, ninaomba unibatize leo. Omba, mwambie nibatize, natamani kusikia. Niombe maaskofu wetu wote wazuri wasimame. Wasimame maaskofu waiombee Uvira. Niombe maaskofu na wachungaji wasimame. Tuendelee kuomba kila mahali. Inua mikono yako watu wote. Shakandaria bosoto yanda. Kata ya baba baba soya. Ikondo mama masarianda mama. Rata shaika ya bosoyo. Yata mama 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 mama. Inua sauti yako juu. Hata kama ulikuwa haujui, wewe omba namna hiyo. Bwana anafungua watu jioni ya leo. Bwana anafungua watu jioni ya leo. Ninamuona Bwana anabadilisha. Wanawake wanabadilishwa, wanaume wanabadilishwa, watoto wanabadilishwa. Inua sauti yako juu. Inua sauti yako juu. Inua sauti yako juu.
Pokea!
Pokea.
Pokea!
Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa.
Pokea!
Receive right now.
Pokea sasa hivi!
Pokea karama za Roho.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
The power of God is coming upon you.
Nguvu ya Bwana inashuka juu yako.
Many of you can feel it in your skin.
Wengine tayari unaisikia kwenye ngozi.
Many of you can feel it upon your head.
Wengine unaisikia kwenye ngozi yako.
It starts to bubble up inside of you.
Anza kunena kwa lugha sasa ndani yako.
Tongues are coming out of your mouth.
Lugha inashuka kwenye kinywa chako.
Prophecy is coming out of your mouth.
Unabii unashuka ndani yako.
You'll be a healer tonight.
Wewe ni mponyaji jioni ya leo.
You'll be a preacher tonight.
Wewe ni mhubiri jioni ya leo.
You'll be a man of God tonight.
Wewe ni mtu wa Mungu jioni ya leo.
Lift up your hands.
Inua mikono yako tena juu namna hii.
Everywhere on this field.
Kila mahali, uwanja wote.
Some of you have words in your mouth you've never heard.
Wengine tayari kuna maneno hujawahi kusikia.
Speak them as a worship to Jesus.
Yaseme kama ibada mbele za Bwana.
Speak them in faith to Jesus.
Yaseme kama imani mbele za Bwana.
You don't know what you are praying, but the Holy Spirit helps you to pray.
Haujui unachoomba. Roho anajua, anakusaidia.
He helps you and He prays on your behalf.
Yeye anaomba kwa niaba yako.
And He intercedes through you with words of mysteries.
Yeye anakuombea. Yako maneno ya siri.
Now when the power of God moves through this crowd,
Katika jina la Yesu. Sasa Roho anatembea viwanjani,
sick people are being healed everywhere.
wagonjwa wanapokea uzima, mapepo hayajifichi.
Demons can't hide. The power of God is moving through this crowd.
Nguvu ya Bwana inatembea sasa,
Sick people receive their healing now.
wagonjwa wanapokea uzima.
Receive your healing now.
Pokea uzima wako.
Witchcraft is broken.
Uchawi unavunjika, hauwezi ukasimama mbele ya moto.
It cannot stand the fire of the Holy Spirit.
Moto wa Roho Mtakatifu.
I release the power of the Holy Spirit on this crowd.
Ninaachilia ile nguvu ya Roho Mtakatifu uwanjani.
Everybody lift up your hands.
Inua tena mikono yako miwili juu. Oh.
Everyone that knows how to pray,
Wewe unayejua kunena na kuomba,
lift up your voices and pray loud.
inua sauti yako uombe kwa sauti.
Lift up your voices and pray loud.
Naomba inua sauti yako, mshukuru Bwana kwa sauti.
If you've never prayed before,
Kabla kama ambavyo hujawahi kuomba tena,
now lift up your voice and start to pray.
hebu inua sauti yako, mshukuru Bwana, omba.
God will fill your mouth with laughter, with praise, with tongues, with prophecy, with Holy Spirit.
Mungu anakujaza kinywa chako na kicheko na sifa na ndimi na unabii na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Lift your hands, mikono juu, mikono juu.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh, mahali nimefika, nimeona mkono wako. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Wangapi wana simu? Wangapi wana simu? Inua simu yako juu namna hii. Inua simu yako juu namna hii. Washa tochi, washa tochi. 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 Mulika Kongo. Mulika Kongo. Mulika Kongo. Washa tochi. Hey, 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 hey. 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 Washa tochi.